Saidi Mnembwe ni mwenyekiti wa soko la Mnarani alimaarufu soko la Loliondo. Kwa siku ya leo tulikuwa na mkutano mkuu wa kitengo cha stendi, maana yake soko langu lina vitengo 15. Kwa hiyo leo kitengo cha stendi walikuwa na mkutano wao mkuu. Kwa hiyo kwa siku ya leo ambaye mkutano huu umefanyika, tulimwalika mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Kibaha mjini, Mheshimiwa Sylvester Koka, yeye ndiye alikuwa mgeni rasmi. Kwa hiyo niseme tu amekuja Mheshimiwa Sylvester Koka, nashukuru sana kwa ujio wake na timu yake, lakini niseme tu kwa mipango mizima ambayo ametuelezea na sisi ambao tulimuelezea ili aweze kutusaidia na kutuhakikishia kwamba kwa kuwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, yale mambo yote tuliyomwambia anakwenda kutekeleza kushirikiana na mkurugenzi wa mji Kibaha Mheshimiwa Mshamu Munde. Na mimi nikiwa mwenyekiti wa soko la Mnarani alimaarufu Loliondo, kwa uaminifu wangu na uhakika wangu kwa rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakishirikiana na Mheshimiwa mbunge Sylvester Koka pamoja na halmashauri kwa ujumla, akiwemo na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Abubakar Kunenge, lakini pia mkuu wa wilaya wetu Mheshimiwa Sala Msafiri, naamini kabisa soko la Mnarani linakwenda kubadilika, kwa sababu toka tuanze soko hili limeanza 2017, nadhani nakwenda miaka 6 au 7 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo niseme tu kwamba yale yote tuliyoongea na mheshimiwa mbunge yatakwenda kutekelezwa chini ya madiwani wetu wa halmashauri ya mji Kibaha, akiwemo mwenye msimamizi mkuu mwenyekiti wetu wa halmashauri Kibaha Mheshimiwa Ndomba. Mimi nina uhakika nao na nina matumaini kwamba anakwenda kutekeleza yale yote ambayo tumemwambia ili aweze kutekelezea kwenye soko letu la Mnarani alimaarufu Loliondo.